Asante kwa mnao subscribe, kucomment, kulike na kushare. Na wewe unayetaka kusubscribe, subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza ili uwe wa kwanza kupokea video zetu ambazo tutakuwa tunazituma. Siku ya leo nimekuja na mada yetu mezani, nataka nielezee kitu gani kinachomfanya mwanamke kuto kurudia tendo. Yaani unakuta mtu anakaa wiki nzima bila kufanya tendo kwa mwanamke, ni kitu gani ambacho kinakuwa kimemsibu mpaka bila kuwa na muhemko wa kurudia tendo kwa wiki moja au wiki mbili, yani hata siku tatu. Umeona ni kitu gani ambacho kinakuwa kinamfanya? Sababu ya kwanza ambayo unaenda kuielezea, sababu inayomfanya mwanamke asirudie tendo. Sababu ya kwanza, unakuta mwanamke hakulizika na mapenzi ambayo ulikuwa umempa kwa siku hiyo, hakupenda yani ufanyaji wako wa mapenzi ambao unakuta yeye hakulizika kabisa yani na lile tendo ambalo ulikuwa umempa. Kwao inakuwa bado yani ile spidi yake ambayo yani yeye aliizania inakuwa imepoa, yani kwa sasa pale yani anakuwa kama ana hasira fulani yani ya kusema hata nikiwa nafanya kitu gani mbona tunakuwa kama tunachezeana tu, kwa mfano sioni hata faida ya kusema ninavyofanya tendo nafanya kwa namna gani au vipi. Umeona? Sababu anakuwa kama vile tendo lile ambalo ulikuwa umefanya alikuwa hajalizika, ndio maana ikamtolea hata hamu ile mihemko kabisa ikawa imetoka kusema hawezi akalirudia tena tendo kwa muda huo. Umeona? Kwa hiyo unakuta imemchukulia takribani wiki nzima bila kufanya tena tendo kutokana na vile ambavyo hakulizika yeye. Umeona? Haya, sababu ya pili ambayo naenda kuielezea, inaweza ikawa sababu hiyo ya pili, inawezekana mwanamke ile siku ambayo ulimpa lile tendo alilizika kupita kiasi. Umeona? Yaani kuna ile kulizika, unakuta mtu umelizika, yani umefurahia lile tendo vizuri vizuri. Kwao alilizika kupita kiasi. Kwao hata yani ile miemko ya kusema labda akapata ule mwemko wa kusema labda nyege zikamshika kusema labda nikutane na mwanaume, inakuwa ngumu. Umeona? Kwa kutokana na lile tendo lilompatia alilizika sana. Na ukae ukijua kusema hivi, sababu ya yani tendo hili linavyokuwa, raha ni kwa watu wote wawili, kwa mwanamke mwanaume, yani wote inatakiwa tuwe tunapata raha. Umeona? Sasa ukiwa kama faida unakuta anapata mmoja kati yenu, ndio hiyo inayosababisha unakuta mtu kurudia tendo hawezi, anaona kama tu ni maumivu ya kuumizana tu. Umeona? Yaani sasa ukiwa umempa yani akalizika, afu na wewe pia ukalizika, ni raha sana utamu ule yani basi tu. Na unajua hamna kitu kinacholeta utamu kama kitu mapenzi. Umeona? Yaani katika familia ukakosa mapenzi kwenye ndoa, yani kazi ngumu na ni ugomvi mkubwa sana. Asante.